Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, shule ya sekondari Misufini Goma ni shule ya kutwa iliyoanzishwa na kusajiliwa mwezi Disemba 2023 kwa usajili wa namba S6476. Shule ina jumla ya wanafunzi 191 wakiwemo wavulana 89 na wasichana 102. Shule ina jumla ya walimu 9. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi anavyotuthamini walimu katika mambo mengi ikiwemo kuboresha mazingira yetu ya kufanyia kazi kwa kutupatia fedha za ujenzi wa nyumba ya walimu ambayo itaongeza hari ya kufanya kazi kwa walimu. Hivyo nyumba ya walimu itakayofunguliwa leo ina uwezo wa kuishi familia mbili, ambapo kila upande wa nyumba hii una master room, bedroom moja, vyumba viwili vya kawaida, sebule, jiko, store na choo. Mradi huu umetekelezwa kwa njia ya mfumo wa manunuzi NeST kwa kushirikiana kati ya shule ya sekondari Misufini Goma, wananchi na halmashauri ya wilaya ya Same kwa kutumia force account, yaani fundi mwenyeji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, ujenzi wa nyumba ya walimu 2 kwa 1 ulianza kutekelezwa tarehe 23 mwezi wa 9 2024 baada ya kutolewa mafunzo ya mfumo wa manunuzi ya umma NeST kwa ngazi ya watumiaji. Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 98,120,000. Kati ya hizo shilingi milioni 98 ni fedha kutoka serikali kuu na shilingi 120,000 ni michango ya nguvu kazi za wananchi kusafisha eneo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, utekelezaji wa mradi huu umesaidia kukuza kipato cha baadhi ya wananchi kwa kutoa ajira za muda kwa wananchi 23 ikiwemo ni fundi mkuu mmoja, wasaidizi 13, wazabuni wanne, mama na babalishe watano.
Kama ulivyosikia kwenye taarifa, itaenda kutatua changamoto ya walimu kukaa mbali na shule na hivyo kusababisha kufanya kazi chini ya ufanisi. Nakushukuru sana. Baada ya kusema haya, naomba nikukaribishe uweze kukagua mradi huu, lakini pia ikikupendeza utufungulie jengo hili ambalo ni nyumba ya walimu 2 in 1.
Kwa kweli leo hii niipongeze sana kamati ya usalama ya wilaya hii ya Same kwa sababu wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, na mimi nataka niseme kiukweli, inaonekana ile shift yetu ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu inaonekana walikuwa wakipitia mara kwa mara, kwa sababu miradi yote mpaka sasa ambayo tumetembelea ni miradi ambayo inaongoza kwa 100%. Naomba tumpigie makofi nyingi sana Mwenge wa Uhuru oye! Na haya ndiyo mafanikio ya kuwa na viongozi imara, kwa sababu ni viongozi ambao hawabahatishi juu ya maamuzi ambao wanafanya. Kwa kweli, kamati ya usalama hongereni, pamoja na mkurugenzi wa halmashauri na watendaji wote kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi niendelee kuwapongeza sana wananchi wa eneo hili pamoja na walimu na wanafunzi. Leo hii shule yetu hii ambayo iko mbele yetu hapo ni moja kati ya shule ambazo zilizo bora na zilizo katika uimara wa hali ya juu, jambo ambalo limemfanya leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan kuleta fedha kwa ajili ya kuwajali walimu wetu pamoja na watumishi na watendaji wa shule hii ya sekondari, kwa sababu Mheshimiwa Rais, moja kati ya ahadi ambazo alitekeleza ikiwemo kwanza ujenzi wa madarasa mapya, pili ujenzi wa shule bora na za kisasa, na tatu kuanza utaratibu wa kuwahakika karibu walimu pamoja na wanafunzi wetu. Ndio maana leo hii Mwenge wa Uhuru umekuja kujionea ujenzi wa nyumba mbili kwa moja ambazo wataishi walimu wetu, wataweza kutoa elimu bora kwa watoto wetu karibu ya eneo hili. Na ndugu zangu, nyumba hizi zimejengwa kwa lengo la kuwaweka walimu karibu na wanafunzi. Tumeona kwamba kuna baadhi ya walimu ni muhimu na kwa muda mwingi wanahitajika walimu wao kufika kwa wakati katika shule zetu, ndipo serikali ikaona ipo haja ya kujenga nyumba kwa kuanzia na mbili ili kuendelea na utaratibu, ikiwezekana ifikapo mwaka 2030 Zaidi ya asilimia 80 ya walimu wawe karibu na watoto wetu, kwa sababu leo hii mwalimu anakaa kule Same mjini, lakini anasomesha shule ya sekondari hapa, na ukiangalia mwalimu huyo ana umuhimu mkubwa kwa wanafunzi kwa wakati tuliokuwa nao, jambo ambalo kwa kweli wale wanafunzi wamekuwa wakipata shida. Hata mwanafunzi ambaye anaishi karibu, kama kuna jambo ambalo alilisahau, anatamani kumuona mwalimu huyo kwa haraka, basi inakuwa changamoto kwa mwanafunzi huyo. Na serikali ya Samia ilivyokuwa sikivu na inavyojali wananchi na wanafunzi, ikaona ipo haja ya kujenga nyumba hizi, na serikali ya wilaya ikasimamia pamoja na halmashauri. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Kiukweli usimamizi umefanyika kama ulivyotakiwa, kwa sababu nyumba hizi kama mnavyoziona nyinyi wenyewe mnastaajabu kwamba leo hii, miaka mingi huko nyuma hatukujawahi kuona maendeleo kama haya. Kwanza tuna shule yetu mpya, pili tunayo nyumba zetu za walimu ni mpya kabisa na ni nyumba za kisasa. Ombi langu kwa wanafunzi na wazee ambao watoto wao wanasoma ndani ya shule yetu hii ya sekondari, tuhakikishe tunawapa mashirikiano hao walimu wetu, kwa sababu wao wamekubali kuishi karibu na wanafunzi, wao wamekubali kuishi karibu na shule. Kuweza kumweka mwalimu hapa na familia yake yote sio jambo rahisi, lakini amekubali ni kutokana na kuwajali watoto wetu. Niwaombe sana wazazi wa wanafunzi, tuwapeni mashirikiano ya kutosha walimu wetu hawa, kwa sababu wanaenda kuwasaidia watoto wetu juu ya kupata taaluma iliyo bora na kupata elimu iliyo bora kwa uharaka ndani ya maeneo yetu. Na mimi sina shaka na walimu ambao wataishi katika nyumba hizi, kwa sababu wao kama ni walimu, serikali iliwaajiri kwa ajili ya kuwasaidia watoto na kuwafundisha. Tunaamini kwamba serikali imewaleta walimu walio bora, walimu waadilifu na watakaoweza kufanya kazi hiyo kwa kuwasaidia watoto wetu. Mimi binafsi naendelea kuwapongeza wananchi kwa kukubali nyumba hizi kujengwa katika eneo hili, na huu ndio uzalendo ambao tumeachiwa na waasisi wetu, hasa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hasa wakati akiwasha Mwenge wa Uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro. Yale matumaini tunaosema na Mwenge wa Uhuru ndiyo haya, ule upendo tunaosema na Mwenge wa Uhuru ndiyo huu, na ile heshima ambayo tunasema itawekwa kwa wananchi pamoja na viongozi wa serikali ya wilaya pamoja na serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Walimu oye! Niendelee kuwashukuru sana ndugu zangu wananchi, kwa kweli leo hii mmeonyesha faraja, mumeonyesha nidhamu ya hali ya juu, na mimi nina imani kubwa kupitia kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru mwaka huu ambayo inatueleza jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu.
Nyumba hii ya mtumishi katika shule ya sekondari Misufini Goma imefunguliwa na ndugu Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 30 mwezi wa 6 2025. Makofi mengi sana kwake.